Mtu amekwambia wewe, mimi hii nyumba naiuza kwa milioni 10, na ukinizanyia kwa milioni 10 tisia nzangu moya yako. Ukizanya kwa milioni 20, 11 nzako, tisia nzangu. Wale bwana wakapata mtu akamtia asidi ya mato akamzanyia kwa milioni 14. Wao watapata milioni ngapi? 5. Ule bwana alipopewa zile senti amewaruka, hata ile moya hakuwapa, au ile moya amewapa, lakini zile 4 hawakuwapa. Nini hukumu yake? Usijali, atakupa hoko. Hakukupokonya, amekuwekea. Wewe utahesabu amefanya nini? Amekupokonya, lakini hakika ya mambo amekuwekea. Atakuya kukupa hoko, ima atakupa thawabu au utampa wewe madhambi. Usijali. Makosa jamanini, ukishakukubaliana niuzie cha juu chochote ni chako, hufai tena. Ah, basi umpata nyingi bwana, sababu tukupa zote. Wewe umeniambia kuzanya kwa milioni 10, wewe yako tisia, mimi nimezanya kwa 20, 11 nzangu, takiani wewe. Kuna watu mashallah mahodari kutafuta biashara, na sasa akipata kwa milioni 9 hana haki ya kunambia basi bwana, wallahi lolo mpato ajua salala mgumu anipa zile zile 9, angalau sinaangalia na 300,000 tu. Hana haki. Na nidhulumu bwana, hakunipata shilingi, nampa tisia kamili. Makubaliano mimi na wewe tulikubaliana, ukipata cha zaidi ni chako, ukikosa si chako. Naam.
Naam Sheikh, swali.